So finally Menina is back. Menina amerudi kwa nguvu ya 4G kupitia Instagram page yake. Ametuthibitishia hilo mara tu baada ya kimya cha muda mrefu sana kutokana na mengi mazito mitihani ambayo ilimkuta ikiwemo na kuondokewa na mume wake mnamo mwezi wa 7 mwaka huu 2021. Lakini pia nimekusogezea taarifa mapema kabisa kwamba inasemekana kwamba Menina amempoteza pia yule mtoto mchanga kabisa ambaye alikuwa na umri wa miezi 6, yani nusu mwaka, hata mwaka kuweza kufikisha, na ni mtoto ambaye aliachiwa na huyo marehemu mume wake. Kipindi Menina mume wake anafariki, mtoto alikuwa na kama miezi 2, kwa sababu mtoto alizaliwa mwezi wa 5, alafu mume akaja kufariki ama baba mtoto akaja kufariki mwezi wa 7. Kwa unaona mtoto alikuwa bado ni mchanga, lakini miezi 4 tangu kufariki kwa mume akaja akafariki mtoto. Just imagine, kiatu cha Menina wewe ungeweza kukivaa ama kingekutosha? Of course kuna wengine ambao yamewahi kuwatokea haya, kwa hiyo wanaposikia hizi habari wanakuwa wanakumbuka yao na kuumia zaidi na kufeel sorry ama kumuonea huruma zaidi Menina, kwa sababu kipindi hiki huwa ni kigumu sana. Kwa Menina alikuwa kimya sana na watu wengi sana walitamani hata kutaka kumuuliza mawili matatu, lakini walishindwa kwa sababu alikuwa kimya vile eda. Lakini pia unajua maisha ya mitandao kwamba ukionekana tu papo alafu mume wako alifariki vile, unaonekana yeye jamani, wewe tena ndo yale yale kwamba huyu aliua, mbona sasa anaonekana ana furaha. Unaona, japokuwa story kama hizo pia Menina alikutana nazo kipindi mume wake anafariki, mengi sana ya kashfa, kumdhihaki na kadhalika yalimtokea Menina kipindi kile. Kwa watu wengi sana pia walimuonea huruma. Tangu mwezi wa ngapi ule alivyoposti akaacha kuposti tena, ilikuwa ni Julai 17. Yes, ilikuwa ni Julai 17. Ilikuwa ni posti yake ya mwisho, hakuposti tena. Hapo ilikuwa ni kabla ya msiba wa mume wake. Alikuwa ana promote ile nyumba kubwa. Nafahamu Zuchu aliimba nyumba ndogo, alafu Menina akaimba nyumba kubwa. Yes, ndo muziki ambao ulikuwa unatawala, ndo ngoma ambayo ilikuwa inatawala kipindi kile. Na mara tu baada ya kufariki alikuwa kimya sana mpaka Oktoba ama mwezi wa 10 ndo akaanza kuposti posti products fulani hivi za urembo urembo na hivyo. Na kipindi hapo akawa kimya, kwa huenda ndo kipindi ambacho alimpoteza mtoto wake. Of course sio Oktoba, ni Septemba. Kwenye Septemba hivi, I mean mwezi wa 9 sasa, mara tu baada ya miezi miwili kupita tangu ampoteze mume wake. Unapozungumzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, 7, 8, 9, hiyo tarehe za mwishoni kabisa ilikuwa ni tarehe 30. Aliachia ngoma yake inaitwa Usiombe Likukute. Humo ndani ameelezea situation nzima, maisha aliyoyapitia ama yani mambo ambayo anakutana nayo kuishi bila mume. Alafu amejumuisha yale yote ambayo alikutana nayo mara tu baada ya kuondokewa na mume, zile ambavyo alikuwa anasemwa, I mean, na kadhalika. Kwa vyote alivizungumza humo. Ukiusikiliza ni wimbo ambao unasikitisha sana. Amewimba kwa machungu mno. Ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 30, na ukiangalia ile cover yake inamuonyesha Menina akiwa kwenye lile kaburi la mume wake. I say, inasikitisha sana sana. Kwa Menina aliachia wimbo huo hapo ambao aliuimba akiwa anazungumzia maisha ambayo anakutana nayo, yani tuseme ule upweke aliokuwa nao mara tu baada ya kuondokewa na mume wake. Ndio maana akasema hapa usiombe likukute. Sasa hiyo alimuimbia mume wake. Hatujakaa sawa, mtoto naye amefariki. Je, atatuletea kibao kingine akijumuisha baba na mtoto? Kwa sababu ni ngumu sana kupokea, lakini end of the day, baada ya yote mtu anatakiwa kumove, yani maisha mengine pia ni lazima yaendelee. Na ndio maana Menina ameamua tu kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kuamua kurudi zake kwenye kazi zake zingine. Yes, tapata mwingine, tapata na mtoto mwingine. Sijajua kama yule ni mtoto wake wa kwanza aliyempoteza ama ni vipi, lakini ngoja nizungumzie hii Usiombe Likukute yake Menina aliyoitoa Septemba 30 mara tu baada ya kufiwa na mume wake. Humo ndani ameimba mengi sana kwamba yani anateswa na ndoto za mume wake, yani kwamba anateswa na ndoto zako, taswira yako haifutiki, nashindwa kujizuia, nimebakia na kichanga na kilea. Yani Kipindi anaimba hii bado mtoto hajafariki, na ndio maana alikuwa anasema nimebakia na kichanga na kilea, huku sehemu nyingine akielezea yaliyomkuta, anakuambia leo nikuta mwenzenu, nimejua yupi mwema na yupi mbaya. Komo ameimba mengi sana, mengi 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 sana. Leo hii tunaambia mtoto wake wiki kadhaa zilizopita amefariki ama alifariki, mtoto wa miezi 6 I say. Sasa ndo hivyo bana, Menina kupitia Instagram page yake aliposti picha masaa chache aliyopita, then akaandika International MC back to work. Pale akaweka hashtag ya Jasmine Night, akaweka wale wa makeup na waliomvalisha nini, then hashtag ya mwishoni huko akamalizia kusema the queen is back and back, akaweka hashtag za nyimbo zake nyingine ni bebe, mkono wazi, mkono wa nazi na kadhalika. Watu wengi sana hapa walimpokea na kumkaribisha. Ukiachana na hiyo, kuna hii hapa ambayo weekend alisherehesha sherehe ya huyu anaitwa Jasmine, akielezea kabisa kwamba tayari amerudi sasa. Yani aliandika my weekend was evil Jasmine Night, sherehe zangu, akaweka hashtag kama yote, huku mwishoni akamalizia ile ile ya the queen is back and back ni bebe hivyo, na mastaa wengi sana wamemkaribisha. Kwa hiyo huyu ni Menina amerudi baada ya yote hayo kumtokea, ambayo kwa kweli hata wewe akikutokea inachukua muda mrefu sana kurecover. Yule alikuwa ni mume, sasa hivi tunaambiwa ni mtoto wa miezi 6, mtoto yani tuseme amebaki mpweke. Sasa baba wa mtoto hayupo, na hata mtoto pia ambaye alitegemea maybe atakapokuwa atakuwa ni faraja yake, akimuona hapo sasa ndo pengine alifana baba kwamba akimuona atakuwa anamuona yule mume wake, lakini naye kwa kipindi hiki hayupo. Kwa Menina amemshukuru tu Mungu na kuendelea na mengine, na hata kwenye wimbo wake huo aliimba namna ambavyo yani tuseme unatakiwa kumshukuru Mungu kwamba hayo yote ni majaribu yalipangwa na kadhalika. Sasa hapa watu wengi pia wamecomment katika haya masaa machache ambayo Menina aliposti hiyo post ya kurudi rasmi. Sasa yes, International MCs back to work. Wengi sana hapa wakamuuliza kuhusiana na Jua Kali, unafahamu eh? Yes, alikuwa anafahamika kwa jina la Naira kwenye ile Jua Kali, lakini mara tu baada ya kufiwa, unafahamu process za msiba nini, kuna ile eda, wanawake wa Kiislamu wanakaa ile miezi kama mitatu sijui mingapi. Kwa hiyo lile pengo lisingeweza kukaa vile vile. Kwa walimtafuta mtu wa kuliziba lile pengo, kwa sasa hivi kwenye nafasi yake kuna mwingine. Sasa je, anatangaza kwamba amerudi, na si kurudi kwenye UMC tu, bali hata kwenye mziki na mambo mengine yote, kazi zake zote alizokuwa anazifanya, zilizompa umaarufu, zilizompa jina, hakika ataendelea kuzifanya. Sasa huyu ameuliza, kwenye Jua Kali utarudi? Si yule hatumtaki. Yaani amewekwa mtu ambaye wa watu hawamuelewi, na ndio maana wanauliza kwamba je, kwenye Jua Kali kule utarudi ama ni vipi? Mwingine hapa akaja akasema, Naira wetu, ala, alidumishe tabasamu lako, tunakumiss Naira jamani. Hapa ametumia Naira ile jina ambalo alikuwa analitumia kwenye Jua Kali. Huyu hapa anasema, Menina umefiwa na mume hata mwaka hujaisha, nao mtoto, ala akutie nguvu. Mwingine akasema, jamani, si tumeona umefiwa au? Hey, kuna watu wengine wameshindwa kuelewa. Unajua Mange Kimambi ameposti kuhusiana na kufiwa na Menina kuondokewa na mtoto wake leo, na ndio maana wengi sana wanahisi kwamba ni leo ndio Menina ama mtoto wa Menina ndo amefariki, while ni wiki chache. Na hata Mange pale kwenye ile app yake ameandika kwamba ni wiki chache, na maana ni mawiki mangapi, mawili huko nyuma ama matatu, ndio huyu mtoto amefariki. Kama amefariki mtoto na miezi 6, na maana hapo unazungumzia ni mwezi wa 11 huo ndo mtoto alifariki. Kwao ni kama wiki 2 ama 3 zilizopita. Ila cha kushangaza, mashabiki wengine wamemwakia kweli kwenye upande wa comments hapa, wale ambao wameshindwa kuelewa. Kama huyu anasema aliyoyasema Mange ni kweli, kama ni kweli pole dada. Mwingine akasema kwamba pole dada, nasikia umefiwa na mtoto wako, da maumivu ya mume hayajaisha yanakuja na mtoto, pole sana. Mwingine akaja hapa, comment bado zinaendelea. Huyu hapa akasema ndio maana watu wanafunga comment, yaani wakati mnapata habari mmejuzwa ni miezi 6 imepita, badala utoe tu pole au faraja, mnajitutumua kuzidi kumuumiza na maswali yasiyoeleweka. Mlitaka akae milele bila kuposti na mtu ana biashara zake. Mwingine akasema kwamba ila we dada, kama yanayosemwa ni kweli, we dada, Mungu amekuumba na moyo wa kishujaa, unapitia magumu mno, pole sana.
Hapa anasema acheni upuuzi, mngetaka kumuuliza mngempigia simu au mngemfuata nyumbani. Mtu leo ameposti anataka kupunguza mawazo, mnamuuliza kwenye comment iwe nini? Kwani mkikaa kimya mkasapoti kazi zake mtapungua nini? Acheni utoto, hakuna asiyejua kufiwa. Msimuumize kwa maneno ya ajabu. Mshajua kweli kuwa alifiwa na mume na mtoto. Sasa maswali mnataka asemeje? Kwa wengine hawajapenda namna ambavyo watu wamekuwa wakimuuliza maswali ambayo wanaona kabisa kwamba yatamuumiza, kwamba mtu unafahamu kwamba alifiwa na mume akaja akafiwa na mtoto, sasa inakuwaje tena unaendelea kuuliza hayo hayo ilhali amerudi huku ili sasa achangamane na watu, stress zitoke na kadhalika, lakini sasa anakuja kukutana na mengine ambayo yatamfanya akumbuke mengi zaidi. Huko wengine hapa wanamwambia arudi kwenye jua kali na kadhalika. Huyu hapa anasema jamani, pole kama ni kweli aliyosema Mange. Wengi sana wamemkaribisha, lakini wengine wamempa pole. Yes, wengine wamemkaribisha, wengine wamempa pole na hivyo yani, especially hii posti ambayo aliiweka hapa siku ya jana, of course siku moja iliyopita aliweka posti ambayo anasema kwamba yani weekend iliyopita kuna sherehe huyu Ayubu Jasmine aliyosherehesha. Hii sasa ndo aliweka rasmi kwamba the queen is back, yani kwenye hashtag kule ndio watu wengi, mastaa wengi hapa walicomment, especially waliokuwa wanafanya nao kazi kwenye jua kali. Nimeona Alice, lakini kuna Dora na wengine wengi. Kwa hiyo tutarajie mengi sana kutoka kwa Menina, yale ambayo tuliamiss kutoka kwake, lakini pia najua kuna wengine ambao watahitaji hata kumuhosti na kutaka kufahamu ukweli wa hayo mambo. Ni jambo ambalo watu wengi sana wanatamani kufahamu kuhusiana naye, kwa sababu unapozungumzia kwa habari ya mume kufariki, wengi sana walifahamu na mapicha picha nini tuliona clip za kwenye msiba na kadhalika, lakini kuhusu mtoto limekuwa ni jambo la kificho sana. Sasa kama ni mawiki yamepita, hatujaona post, hatujaona nini, unaona namna ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo wengine wanasema ah, mbona kama hatuamini, lakini ndo hivyo. Wala karibu wanasema kwamba ameondokewa na mtoto, na hivyo miezi minne iliyopita mwezi wa 7 alikuwa aliondokewa na mume wake. Kwa hiyo mwaka huu kwake Menina umekuwa ni wa tabu, umekuwa ni mgumu, umekuwa ni wa majanga kweli kweli, usio meli kukute, kama ambavyo ameimba kwenye wimbo wake ambao aliutoa mapema kabisa mwezi wa 9 tarehe 30 ngapi kwa aliweza kuachia, akiimba namna ambavyo aliyoyapitia maisha bila mume, masimango aliyoyapitia kwenye ule msiba na kadhalika. Drop comment yako hapo niambie kwa Menina unampokeaje tena wewe, kwa ambaye ulikuwa unamfuatilia ama usiye ule ambaye haukuwa ukimfuatilia Menina. Now is back na anahitaji sana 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 support kutoka kwetu ili mambo yake yaendelee. Sisi ndo familia yake tuliobaki, unajua ana mtoto ana mume, anahitaji ukaribu wa hali ya juu. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.